Na kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hili tutakuonesha picha za kipekee za dhahabu hiyo, makao makuu ya utapeli kama yalivyotajwa na Umoja wa Mataifa. Tutakuonesha katika eneo la Karen. Washukiwa tutawafichua pia ni katika dhahabu ya mauti.
The driver's door was.
Taifa la Kenya liliamkia kilio chake. Babake Joseph Cheptarus alikuwa ameuawa. Ilikuwa ni usiku wa tarehe 27 mwezi Februari mwaka 2011. Alipigwa risasi nyumbani kwake katika mtaa wa Saledo, South C.
We were opening the gate. We heard a gunshot.
Cheptarus alikuwa naibu kamishina wa mtoza ushuru nchini. Huenda wengi wamekisahau kifo chake, lakini katika uchunguzi wa dhahabu ya mauti tumeamua kufungua faili ya mauaji ya Cheptarus. Tunaanza na barua hii ya mawasiliano ya siri ya maafisa wa polisi nchini. Ni barua iliyoko mikononi mwetu. Barua inasema kabla ya Cheptarus kukumbana na kifo chake, alikuwa akifanya uchunguzi wa tani 2.5 za dhahabu iliyokuwa imeibwa nchini DRC. Ni barua inayofichua mengi. Serikali ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa imeomba serikali ya Kenya kuisaidia katika uchunguzi wa wizi wa tani 2.5 za dhahabu iliyoshukiwa kuibwa na waasi wa genge la watu waliojihami. Mwezi Januari mwaka 2010, Rais wa Kongo Joseph Kabila alikuwa amewatuma mawaziri wawili, Raymond Tshibanda, waziri wa ushirikiano wa kimataifa, na Martin Kabwelulu, waziri wa uchimbaji madini, na ujumbe huo kwa Rais Mwai Kibaki. Rais Kibaki alikubali ombi hilo kwa kutoa agizo la kuanzishwa kwa uchunguzi. Kamishina wa polisi Matthew Iteere na mkuu wa upelelezi nchini Kenya Ndegwa Muhoro walipewa jukumu hilo. Na tarehe 24 kikosi maalum kutoka idara ya majasusi na maafisa wengine wa kitengo cha kupambana na uhalifu sugu kilibuniwa. Joseph Cheptarus na afisa mwingine wa KRA walijumuishwa katika kitengo hicho. Maafisa wengine 6 wa ujasusi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia walihusishwa. Ni uchunguzi ulioanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo la Kivu Kaskazini, eneo lenye rasilimali kubwa ya dhahabu, eneo ambalo waasi wanatamba kwa majivuno. Mwezi Septemba tarehe 11 mwaka 2010, Rais Kabila alikuwa amepiga marufuku uchimbaji wa dhahabu, lakini waasi nchini humo walimpuuza. Waliendelea kuichimba dhahabu ya serikali ya Kongo chini ya usimamizi wa jamaa huyu almaarufu The Terminator. Ana sifa ya kutoa uhai wa binadamu mwenzake bila kusita. Ni Bosco Ntaganda, kiongozi wa kijeshi wa kundi la waasi la CNDP. Ni hatari kwa usalama. Amemkosesha Rais Kabila usingizi kwa kuteka maeneo kadhaa nchini humo. Mwezi uliopita, kundi lake lingine la M23 lilikuwa limeuteka mji wa Goma. Bosco Ntaganda anasakwa na mahakama ya ICC, lakini nchi ya Kenya ni kama nyumbani kwake.
Sisi tutaendelea. Nairobi mimi siitegemei.
Ana kikosi kingine kinachohusika katika uuzaji wa dhahabu. Na kikosi hicho kati ya Desemba mwaka 2010 na mwezi Januari mwaka 2011 kilikuwa kimeingiza kimagendo tani 2.5 za dhahabu nchini. Na uchunguzi wa jinsi dhahabu hiyo ilivyoingia nchini Kenya na wahusika ndilo jukumu lilokabidhiwa marehemu Cheptarus na kikosi hicho cha maafisa wa polisi. Tarehe 24 mwezi Februari Mwaka 2010 uchunguzi ulianza. Uchunguzi huo ulianza hapa katika uwanja wa Jomo Kenyatta, katika afisi za kutoza ushuru. Hapa walianza kuchunguza stakabadhi za kupakia dhahabu hiyo, na maafisa wa kutoza ushuru walihojiwa na kuandikisha taarifa. Madaftari ya rekodi za ushuru pia yalichukuliwa. Siku ya pili ya uchunguzi, tarehe 25, Rais Kabila kupitia maafisa wake alimkabidhi Rais Mwai Kibaki majina ya watu 15. Majina haya ya washukiwa 15 pamoja na nambari zao za simu zilikabidhiwa kitengo hicho cha uchunguzi, yakiwemo majina ya Jojo Mandiki bin Luyeye. Yeye ni mfanyabiashara mashuhuri kote ulimwenguni na anashukiwa kuwa tapeli. Kuna Jean Claude Mundeke Dako almaarufu Jenerali, alikuwa jenerali wakati wa uongozi wa Mobutu Sese Seko, lakini akatoka nchini humu baada ya Rais Laurent Kabila kuchukua uongozi. Na mshukiwa wa 15 ni LC Sofapaka. Sofapaka ni mmiliki na mfadhili wa klabu ya soka ya Sofapaka nchini Kenya. Na siku ya tatu ya uchunguzi, tarehe 26 mwezi Februari, Joseph Cheptarus aliuawa. Alifariki pindi tu baada ya wao kuchunguza afisi za kutoza ushuru katika uwanja wa Jomo Kenyatta. Taarifa za mauaji ya Cheptarus zilianza hivi. Cheptarus siku hiyo baada ya kazi alipokea simu kutoka kwa mfanyakazi mwenzake. Jamaa huyo alipanga mkutano na Cheptarus katika mkahawa mmoja ulioko katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Tulifahamishwa kuwa walikutana na usiku huo huo katika barabara hii, Cheptarus akielekea nyumbani kwake eneo la mtaa wa Seledo South C, mauti yalikuwa akimsubiri. Usiku huo, taa hii ya ulinzi iliyoko karibu na jumba la Cheptarus ilikuwa haifanyi kazi. Cheptarus alifika eneo hili na kubofya kengele ya mlangoni. Ilikuwa ni mwendo wa saa 7:15 usiku, na alipofunguliwa kabla ya kuingia, milio ya risasi ilitanda. Cheptarus alipigwa risasi mara 4 tumboni, na kisha genge hilo la majambazi likawateka nyara walinzi wawili waliokuwa wakishika doria kabla ya kutoroka. Muda mfupi baadaye, Cheptarus alifariki akipelekwa hospitalini na familia yake. Wakati wa uchunguzi huu wetu, tulirejea tena eneo hili kujaribu kubaini ukweli wa mambo. Familia ya Cheptarus tayari imehama kwa kuhofia usalama wao. Katika lango kuu ambalo lilimiminiwa risasi kadhaa wakati wa mauaji hayo, mashimo tayari yamezibwa. Kuna mpangaji mpya ambaye hana habari kuhusiana na yaliyojiri hapa. Wakati wa uchunguzi huu, familia ya Cheptarus ilikataa kuzungumza nasi. Ni familia inayoishi kwa wasiwasi, kwani zaidi ya mwaka mmoja baada ya mauaji ya Cheptarus, wahusika bado hawajatiwa nguvuni. Na tulipoamua kuwatafuta walinzi waliokuwa wakishika doria usiku huo, hatukowapata. Tuliamua kuelekeza uchunguzi wetu katika kituo cha polisi cha Lang'ata, ambapo waliandikisha taarifa na maafisa wa polisi. Hapa tulipewa fursa ya kusoma taarifa hizo. Walinzi wawili waliokuwa wameshika doria wanasema mapema kabla ya mauaji ya Cheptarus, watu wawili waliwasili eneo hili na kutaka kujua iwapo Cheptarus anamiliki bunduki aina yoyote. Mlinzi wa kwanza kwa kuandikisha taarifa na polisi anasema Cheptarus alipowasili nyumbani kwake usiku huu, walimfungulia lango kuu na kisha magari mengine mawili yalifuata gari lake kwa mwendo wa kasi. Baadaye anasema gari moja lilirejea na kisha walipigwa mateke na kuingizwa ndani ya gari hilo ambapo walifungwa kwa kamba, na watu hao walikuwa wamejihami kwa bunduki aina ya AK-47. Kulingana na taarifa hizo, mlinzi huyo anasema mlinzi mwenzake alikuwa amefanya kazi eneo hili kwa muda wa mwezi mmoja pekee. Anaendelea kusema kwamba alikuwa halijui jina la mwenzake. Anasema watu waliokuwa wamewateka nyara Walikuwa wakiwasiliana kwa njia ya simu na watu wengine. Na walipofika katika msitu wa Ngong, genge hilo liliamrishwa kurudi. Mlinzi huyo anasema baadaye walitupwa katika msitu wa Ngong. Lakini taarifa yake inatofautiana na ya mlinzi wa pili. Mlinzi huyo wa pili alidai wakati wa kisa hicho aliona gari moja pekee. Mlinzi huyo anadai kuwa baada ya kutupwa eneo la Ngong alitembea hadi bustani ya Uhuru. Hapa anasema alikutana na mkuu wake kazini. Isijulikane jinsi walivyokutana, kwani mlinzi huyo halikuwa hata simu hana. Mkewe Cheptarus katika taarifa yake anasema baada ya Cheptarus kubonyeza kengele cha mlangoni, alielekea katika chumba cha mfanyakazi wake cha kulala. Alimwamsha mfanyakazi huyo na kumwagiza kumfungulia mmewe, lakini anadai yeye alisalia eneo la roshani na aliposikia milio ya risasi alirejea ndani ya nyumba. Lakini mfanyakazi huyo wa nyumbani katika taarifa yake anadai kuandamana na mkewe Cheptarus hadi eneo hili. Anasema Cheptarus aliingia ndani na kabla ya wao kufunga lango, watu waliokuwa wamejihami walisukuma mlango. Mfanyakazi huyo anasema mkewe Cheptarus alikimbia na kuacha. Yeye na Cheptarus waliendelea kusukuma mlango huo wakijaribu kuuficha, lakini anasema yeye pia alitoroka baada ya kuona bastola, na hapo ndipo Cheptarus alizidiwa na nguvu na majambazi hao kumpiga risasi. Wiki mbili baada ya mauaji ya Cheptarus, maafisa wa polisi walidai kuwatia nguvuni washukiwa watatu na kudai kuwa washukiwa walipatikana na simu ya Cheptarus. Kulingana na maafisa wa polisi, waliwasilisha nambari ya simu kwa kampuni ya mawasiliano. Wanadai kuthibitisha simu ilikuwa Cheptarus. Hata hivyo, maafisa hao wa polisi wanadai kutopewa kitambulisho maalum cha AMI kwa madai kuwa simu hiyo haikuwa imesajiliwa na kampuni hiyo ya mawasiliano. Na swala linaloibuka hapa, walithibitisha vipi simu hiyo ni ya Cheptarus? Familia ya Cheptarus kwenye taarifa kwa maafisa wa polisi iliarifu maafisa wa polisi kuwa simu hiyo haikuwa ya Cheptarus, lakini maafisa wa polisi vivyo hivyo walielekea mahakamani kuwafungulia mashtaka washukiwa. Washukiwa walikuwa hawajuani, uhusiano wao ni ule wa kuuziwa simu tu. Mshukiwa wa kwanza akidai kuuziwa simu na mshukiwa wa pili, lakini mshukiwa mmoja kwa jina la Thehuka aliyedaiwa kuuzia mshukiwa wa kwanza simu hiyo hadi sasa hajatiwa nguvuni. Na hapa maswala kadhaa yaibuka. Je, simu hiyo ilikuwa ni ya nani? Ni swali lililotupelekea kufanya uchunguzi wa kina. Katika uchunguzi huu wetu tumebaini kuwa usiku huo wa mauaji ya Cheptarus saa 6 za usiku, Cheptarus alipokea simu. Simu hiyo ilipigwa na afisa mmoja wa polisi. Afisa huyo wa polisi wakati wa mauaji ya Cheptarus alikuwa akifanya kazi katika afisi za kutoza ushuru zilizoko uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, na alimpigia simu hiyo siku moja tu baada ya uchunguzi kufanyika katika afisi hizo za kutoza ushuru. Tuliamua kufanya uchunguzi zaidi. Siku 9 kabla ya mauaji ya Cheptarus kulikuwa na mkutano katika makao makuu ya upelelezi. Mkutano huo ulihudhuriwa na kikosi kizima kilichokuwa kikifanya uchunguzi huo, na kama tulivyobaini, Cheptarus alikuwa na ushahidi wa jinsi kilo hizo 400 zilivyoingia nchini. Na sasa tunafichua ushahidi huo unasema hivi: dhahabu hiyo iliingia nchini Kenya kupitia mpaka wa Kenya na Uganda, na wala sio kwa ndege kama ilivyodhaniwa. Haikuingia tani 2.5, ilisafirishwa mara mbili. Safari ya kwanza ilikuwa ni tani 1500 na safari ya pili tani 1000. Na ushahidi huo ndio waliofariki nao maafisa wa polisi waliokuwa wakiendeleza uchunguzi pia walionekana kufahamu hayo.
It came down in bits, passing through Uganda, through our Busia and Malaba borders, and finding its home within the surroundings of Nairobi.
Na baada ya kugundua hayo, Tulirejea tena kuchunguza stakabadhi za siri za maafisa wa polisi. Kuna barua hii iliyoandikwa na naibu mkurugenzi wa ujasusi nchini. Katika taarifa yake anasema kuwa mauaji ya Cheptarus yalikuwa tu ni mauaji yaliyotokana na uhalifu wa kawaida. Anadai kuwa kabla ya mauaji hayo, genge hilo lilikuwa limemteka nyara raia mmoja mwenye asili ya Kiasia, Seng Vride. Barua hiyo inafichua kuwa Cheptarus alikuwa akifanya uchunguzi wa dhahabu iliyoibwa na wala hakuwa amefika mbali na uchunguzi huo. Lakini barua hiyo inatuacha na masuala kadhaa. Iwapo washukiwa hao waliokamatwa na simu ndio waliomteka nyara jamaa mwenye asili ya Kiasia kabla ya kumshambulia Cheptarus, mbona jamaa Seng Virde aliyetajwa katika barua hiyo hakuitwa kuwatambua? Swali la mwisho, mbona afisa huyo wa polisi wa KRA aliyewasiliana na Cheptarus dakika chache kabla ya mauaji hakuchunguzwa? Ndicho kilichokuwa kifo cha kwanza cha mauaji katika kesi hii ya dhahabu nchini Kenya. Lakini watu wengine walifariki, watu ambao katika uchunguzi huu tutakujuza ni kina nani. Siku moja baada ya mauaji ya Cheptarus, kitengo hicho maalum kiliendelea na uchunguzi wake. Tarehe ikiwa ni 27, walielekea katika mtaa wa kifahari wa Riverside, katika jumba la mtu mashuhuri nchini. Ni nyumbani kwa Elekale Kwamboni almaarufu LC Sofapaka. Sofapaka ni mmiliki wa klabu ya Sofapaka nchini. Ni raia wa Kongo. Kwenye mkutano na Rais Kibaki, Kabila alimtaja kama mshukiwa wa ulanguzi wa dhahabu. Uchunguzi wa maafisa wa polisi unasema hawakupata dhahabu yoyote nyumbani kwake, lakini walipata stakabadhi kuhusiana na uuzaji wa almasi. Maafisa hao wanasema stakabadhi hizo hazikuwa na umuhimu wowote. Sofapaka baadaye alipelekwa katika makao makuu ya ujasusi ambapo aliandika taarifa. Kulingana na rekodi za maafisa wa polisi ni kwa uchunguzi ulifanywa ndani ya nyumba za washukiwa hao wote, lakini hakuna dhahabu yoyote iliyonaswa. Kabila alipokea taarifa hizo na Machi tarehe 3 mwaka ni 2011, rais huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila akawasili nchini Kenya, madhumuni yakiwa ni kukutana na Rais Mwai Kibaki. Ilikuwa ni safari ya ghafla, hakuwa na mwaliko rasmi. Ni rais anaongoza nchi ambayo sehemu fulani ni waasi wanaotamba na kujigamba. Uchunguzi wetu umebaini kuwa dakika kadhaa baada ya ndege yake kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Kinshasa, rubani wa ndege yake alifanya mawasiliano na uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Nchini alilakiwa na aliyekuwa waziri wa usalama marehemu Profesa George Saitoti. Alikutana na Rais Mwai Kibaki kwa muda wa siku mbili, walifanya mikutano. Hii ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 3, na siku hiyo hiyo wakiwa mkutanoni hapa, vikosi hivyo viliendelea kuuza dhahabu hiyo. Mkataba huu wa maelewano kati ya kampuni Al-Sorayai Global Investment kutoka Dubai unakuthibitishia hayo. Kilo 800 za dhahabu ziliuzwa. Wakati wa mauzo haya, Rais Kibaki na Rais Kabila walikuwa wakikutana katika jumba la Harambee. Kampuni hiyo ililipa shilingi milioni 66 pesa za Kenya na iliuziwa na Jean Claude Mundeke. Awali maafisa wa polisi katika taarifa zao walidai kukosa dhahabu wakati wa msako nyumbani kwa Jean Claude Mundeke. Je, walifumba macho?
Our in charge in that investigation attended those meetings, and whatever information was giving us was very shocking, because there was a very, very high resistance from even the senior CID officers to investigate what Kabila and his team had put on the table. Yeah. Majority of those senior officers who sat in those meetings are involved in these things. So how do you expect them to To really give you support.
Lakini katika barabara ya Ole Dume, eneo la Kilimani, mwezi mmoja baada ya Rais Kabila kuondoka nchini Kenya, dhahabu yake ilipatikana. Dhahabu ilipatikana hapa katika jumba hili la Ole Dume. Kikosi cha Flying Squad kikiongozwa na Nyalemunga kiliwasili hapa usiku wa tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 2011. Msako huo ulifanywa kwa usiri mkubwa. Kwa kutumia ujanja wetu tuliweza kupenya ndani ya jumba hili linalomilikiwa na chama cha ushirika cha wanajeshi AFCO. Ni katika chumba hiki nambari 303 Mundeke alipatikana hapa ndani, chumba ambacho alikuwa amepanga kwa muda wa miezi 6, kila siku akilipa shilingi 8,000. Wakati wa msako huo, Mundeke alikuwa na marafiki zake wengine wawili, Kazadi Elumbarufin na Kanza Jean Claude. Maafisa hao waliingia ndani ya chumba hiki na kupekua kila pembe na kupata dhahabu hiyo, lakini katika rekodi zao hawakunakili kupatikana kwa dhahabu hiyo. Tulizungumza na maafisa waliohusika katika operesheni hiyo. Ni maafisa wanaendelea kuhudumu hadi sasa. Tutaziba nyuso zao kama njia ya kuhakikisha usalama wao. Wanasema baada ya dhahabu hiyo kunaswa, hawajui ilikoelekezwa na wakuu wao.
Kuna gold ilipatikana huko ambayo ilikuwa recovered, lakini gold yenyewe haikuwahi ionekana na mtu yoyote. Wale ambao walikuwa kwa hiyo kazi ndio maybe watasema pale ilikuwa. Kundi ambayo ilikuwa na under the command of in charge flying squad, Mr. Nyale.
Kupatikana kwa dhahabu hiyo ni swala lililofichwa na maafisa wa Flying Squad, lakini Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilithibitisha kupatikana kwa dhahabu hiyo. Taarifa hiyo ya uchunguzi wa Baraza la Kiusalama la Umoja wa Mataifa ilisema Jean Claude Mundeke alijaribu kumuuzia raia mmoja wa Gabon dhahabu hiyo. Jamaa huyo ni Ulrich Bongo na mshirika wake wa kibiashara Adil Iskanda. Tulikutana na Ulrich Bongo, ni dhahabu iliyomwacha kama kiraka cha nguo. Alitapeliwa shilingi milioni 100 pesa za Kenya. Ulrich Bongo ni mpo wa marehemu Omar Bongo aliyekuwa rais wa Gabon. Majengo ya mahakama yamekuwa ni kama nyumbani kwake. Kwa muda wa miaka 2 amekuwa akitafuta haki. Taarifa za kutapeliwa kwake zilianza kati ya mwezi Julai mwaka 2010 na mwezi Februari mwaka 2011. Bongo alianza kupiga bei ya kununua dhahabu hiyo. Mazungumzo ya ununuzi yalianza katika hoteli moja ya kifahari jijini Nairobi. Alikutana na katibu mkuu wa ubalozi wa Kongo, Bob Kitamba, na mtu mwingine aliyejitambulisha kama Jenerali Jean Claude Mundeke. Mundeke wakati huu alijitambulisha kama jenerali wa kundi la Mai Mai kutoka Kongo.
I find this guy, Mundeke, Jean-Claude Mundeke. He tell me that he can supply 400 kg of gold through Dubai. So, is that.
Na Januari tarehe 4 mwaka 2011 akapokea mwaliko wa kuelekea ubalozi wa Kongo nchini Kenya katika jumba hili la Electricity. Ni siku iliyokuwa mapumziko kwa serikali ya Kongo, ubalozi ulikuwa umefungwa. Lakini Bongo alipowasili na mshirika wake wa kibiashara kutoka Dubai, Iskanda Adil, katibu mkuu wa Kongo Bob Kitamba alimfungulia milango ya ofisi hizo, na ndani ya ofisi hizi alimpata Mundeke. Mundeke wakati huu alijidai kuwa jenerali anayehusika katika uuzaji wa dhahabu za kundi hilo. Mundeke alikuwa na jamaa wengine wawili. Kuna huyu aliyejitambulisha kama mlinzi wake mwenye cheo cha luteni kanali, jina lake ni Kanza Rufine Lumbi. Alikuwepo pia jamaa aliyejidai kuwa mshauri wa ubalozi, jina lake ni Kazad Jean Claude.
Lakini hizi zote zilikuwa ni njama za kumtapeli Bongo.
The embassy was closed, but they came and they opened the embassy. We meet there and we discuss how we will proceed. And from there, I organize the 100,000 and I meet them at Village Market. So I make the payment in Village Market, pay them 100,000 there. After that, in the afternoon, no, in the evening around 6 o'clock, we meet at Palasina. They bring all the documentation, and we're supposed to travel the next day to go to Dubai with this certificate and clearing the goods. But they bring another story that the Secretary General of the movement is supposed to come in Nairobi to see me, because there is a problem with the car. There was a problem with the cargo and everything. So I wait. This guy come. He came in Nairobi. I met him in Palasina with them. And finally he tell me, no, in the 200,000, you only pay 100. So we will pay by ourselves the other 100 and you will go. Finally, after that, they change. They say, no, finally, you have to pay the other 100 and also 80,000 for the clearing of the clearing agent. So I organize this money, I pay them 180.
Na Bongo alionekana kunaswa na mtego huo haraka. Saa 1 usiku huo tena wakakutana ndani ya mkahawa mmoja ulioko karibu na ikulu ya Nairobi. Wakati huu wa mkutano, Kazadi na Kanza waliwasili na gari la ubalozi wa Kongo lenye nambari za usajili za CD aina ya Prado. Hapa katibu mkuu wa ubalozi wa Kongo Bob Kitamba alimkabidhi stakabadhi hizi. Kumbe zilikuwa ni stakabadhi bandia, barua gushi ya Umoja wa Mataifa inayoidhinisha mauzo ya dhahabu, na pia barua bandia ya serikali ya Kongo ya kuidhinisha mauzo na ubora wake. Kitamba na Mundeke walicheza ngoma yao vizuri. Bongo bado bongo lake alikutahamaki. Ulaghai uliokuwa umepangwa katika pilka pilka zote hizi. Baada ya mikutano yote, Bongo alilipa zaidi ya shilingi milioni 100 pesa za Kenya na kurejea nchini Dubai kusubiri mzigo wake. Alitumiwa mzigo, lakini baada ya kuufungua ilikuwa ni mshtuko mkubwa kwake. Haikuwa dhahabu. Kilichokuwa ndani ni vyuma vilivyokuwa vimekatakatwa na kupakwa rangi ya dhahabu na kutengenezwa mfano wa risasi. Huu ndio wakati ambapo Bongo alitanabai kwamba ametapeliwa.
When we opened the boxes, it was only iron stick with gold paint on it. No, by those people I feel cheated, yes. Is that I not feel stupid because, you know, in this business, you have to go with truth.
Bongo alirejea tena nchini Kenya ambapo aliandikisha taarifa na maafisa wa polisi. Mundeke, Kazadi na Kanza walitiwa nguvuni, lakini katibu mkuu Bob Kitamba hakutiwa nguvuni. Kesi imeendelea mahakamani na kumshinikiza Bongo kusafiri nchini kutoka Dubai mara kadhaa. Miaka miwili baadaye, kesi hiyo haijasonga, imekuwa tu ikitajwa. Na hivi majuzi aliporejea nchini, wakati wa kutajwa kwa kesi hiyo, alijipata taabani, alitiwa nguvuni nje ya majengo ya mahakama.
Yes, two policemen, they tell me you're under arrest because they say that by conspiracy and by false pretense, I obtained 5 million Kenya shillings from Gerald Wamai. So, and you know, when I arrest this guy, Alfred Jirongo, in my statement, I put that from the 45 million Kenya shilling that I paid, there is 5 million is coming from Mr. Gerald, because it's someone that who was introduced to me and he want to invest in this business with me. So it was, and I have an agreement with him.
Kumbe kundi hilo lilikuwa limeanza kucheza mchezo mwingine tofauti. Walipindua kesi dhidi yake. Jamaa mmoja ambaye pia alikuwa akimuuzia Bongo dhahabu, aliandikisha taarifa na kudai Bongo alikuwa amemuibia pesa. Bongo alifungiwa katika jela viwandani kwa muda wa siku 5. Ni swala tuliloamua kuuliza maafisa wa polisi waliokuwa wakihusika katika uchunguzi wa kutafuta dhahabu ya Kabila, ni nini kilichokuwa kikiendelea? Kulingana na maafisa hawa, huu ni mchezo unaohusisha maafisa wakuu wa polisi, na wanasema Bongo hatoshinda kesi yake. Tayari baadhi ya ushahidi umepotea na kesi haitakuwa na uzito wowote.
The director himself, he is very much aware, and he has even communicated with those people at the embassy. He has called them. He used to call them severally. He has called them when we are there. He has written to them. He knows it. Bongo has told him in his face. He knows it. Yeah. And you can see, even it's good now I've mentioned Bongo's case. Look the way Bongo is being frustrated around. Yeah. He keeps on flying all the way from West Africa to Kenya, and the case is not picking up.
Nitakuchapa na mimi. Ah, what is this?
Katika majengo ya mahakama tulijaribu kuzungumza na Kanza na Kazadi, lakini tulikutana na pingamizi nyingi. Ni raia wa kigeni wasiotishika hata ndani ya taifa la Kenya. Tabia hizo zao hazikututisha. Uchunguzi wetu uliendelea, lengo letu likiwa ni kufichua wahusika wakuu wa wizi wa kilo hizo 400 za dhahabu. Majasusi wa Umoja wa Mataifa walikuwa wamesema kuna chumba eneo la Karen, chumba ambacho kinatumiwa na matapeli wote nchini Kenya. Na ndani ya chumba hicho wanasema wengi wametapeliwa mamilioni ya pesa. Jina la mfanyabiashara Barbara Rhodes lilijitokeza hapa. Tukaamua kufungua faili za kisa chake cha kutapeliwa. Ni mfanyabiashara kutoka Marekani, ametapeliwa shilingi milioni 88 pesa za Kenya. Usiku wa Jumapili tarehe 16 mwezi Januari mwaka 2011 katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, ndio siku Barbara Rhodes aliwasili nchini Kenya. Alilakiwa na jamaa huyu ni Benoit Katombe. Hapa alijitambulisha kwa Barbara kama mkurugenzi wa kampuni ya Woodin ya kuuza dhahabu. Katumbe alikuwa na gari na dereva aliyejitambulisha kama Isaac. Baadaye walimsafirisha Barbara hadi katikati mwa jiji la Nairobi ndani ya hoteli moja ya kifahari. Barbara alikuwa nchini kununua kilo 155 za dhahabu, na kulingana na kumbukumbu zake alitarajiwa kuwa nchini kwa muda wa siku 3 pekee. Safari hii ya Barbara ilikuwa ni ya kukamilisha ununuzi wa dhahabu baada ya mshirika wake wa kibiashara Simons Samantha mwezi Desemba kulipa dola 95,500 ambapo aliahidiwa atatumiwa dhahabu hiyo, lakini dhahabu hiyo haikufika. Ilitarajiwa itasafirishwa eneo la Miami, Florida. Barbara akaamua kufunga safari kuja nchini Kenya kuchukua dhahabu hiyo, lakini akilini mwake akufahamu tayari walikuwa wametapeliwa. Siku iliyofuata alielekezwa katika eneo hili, ni katika mtaa wa Mabwenyenye wa Karen. Na baada ya safari ya dakika 10 kwenye barabara yenye kivumbi kutoka barabara kuu, alikumbana na ukuta wa jumba la kifahari. Tunamwona Barbara akichungulia hapa kwenye ua. Uchunguzi wetu na ule wa Umoja wa Mataifa umebaini kuwa mmiliki wa jumba hili ni msimamizi wa community policing eneo la Karen. Kisiasa ana ushawishi mkubwa kwa wenyeji, ni jamaa mwenye heshima, lakini kwa undani ana kiwanda ambacho Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limesema ni cha kuwatapeli watu. Kilo 400 zinazodaiwa kuibwa Kongo zimeonekana hapa mara kwa mara. Mmiliki ni jamaa huyu ni Joe Kirimi. Na Barbara alipoingia ndani, hii ndio taswira aliyokumbana nayo.
Dhahabu inayowatoa wengi jasho jembamba. Ni picha za kipekee, ni picha zilizopigwa na Barbara, picha zilizo ushahidi tosha kuhusiana na kuwepo kwa dhahabu ya Kabila nchini Kenya. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa, haya ndio makao makuu ya utapeli nchini Kenya. Wengi wameibiwa mamilioni ya fedha hapa, mabilioni yanayoelekezwa nchini Kongo na kusababisha umwagikaji wa damu na mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, huku matapeli kutoka Kongo wanaosakwa na Rais Kabila wakiendeleza biashara zao hapa ndani katika mtaa wa Karen. Benoit Katumbi au kwa jina lingine Paul Mke almaarufu Wanga ni raia wa Kongo ambaye pia amekuwa akisakwa na serikali ya Rais Kabila, na yeye ndiye aliyemfikisha Barbara hapa ndani. Joe Kiremi hapa anashirikiana na Paul Kobia Ntoiburi. Kobia mara kwa mara amekuwa akijitambulisha kama Paul Ilunga Ngoi na kujinadi kama raia wa Kongo. Kobia anapotapeli mara kwa mara anatumia lugha ya Kifaransa na kuwafumba waathiriwa macho. Katika eneo la Jomo Kenyatta ana ofisi inayofunguliwa nyakati za usiku pekee. Paul Kobia anamiliki kampuni zingine 13 ambazo zinahusika pia katika biashara za utapeli. Jina lake sio geni katika ulimwengu wa walaghai, na Umoja wa Mataifa pia umefichua hayo. Na tarehe 28 mwezi wa Januari, Barbara alikuwa tayari kuondoka nchini, lakini alipofika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, kizaazaa kilianza. Kwa muda wa siku mbili mzigo hakuupata, na pale alipoelekea katika afisi za kusafirisha mizigo za ndege hiyo ya Kenya Airways alikumbana na mshtuko mkubwa. Nambari hizo alizokuwa amekabidhiwa zilikuwa gushi. Katumbi tayari alikuwa amekatiza mawasiliano naye. Barbara aliamua kuelekea katika kituo cha polisi. Baadaye waliandamana na maafisa wa polisi katika eneo hili la Karen. Katika picha hizi za maafisa wa polisi za uchunguzi, Joe Kiremi hapa anaonekana akifumaniwa na maafisa wa polisi ndani ya jumba lake. Walinasa vyuma kadhaa. Risasi hizi pia zilipatikana hapa ndani, kumaanisha amejihami. Joe Kiremi alitiwa nguvuni, alipelekwa katika makao makuu ya ujasusi nchini. Kisha maafisa hao wakamkabidhi kwa mkuu wa upelelezi nchini, Ndegwa Muhoro. Na cha kushangaza, maafisa waliokuwa wakifanya uchunguzi wanasema aliachiliwa baada ya kulipa dhamana shilingi 50,000 pesa taslimu. Hakuwaifikisha mahakamani.
It was on a Saturday, I can't remember, because almost the team was called, and I remember the in charge was not in, and some of us were called, and of course when the in charge also called me through my mobile number, and he told us that that's the instruction. If the bosses have said, so be it.
Vifaa vilivyonaswa kama ushahidi vilipelekwa kwa afisa wa jiolojia wa serikali kuthibitisha iwapo vilikuwa ni dhahabu au la, lakini uchunguzi wake ulidai haikuwa dhahabu. Lakini maafisa hao polisi wanasema walirejea tena kwa Ndegwa Muhoro. Hapa walitaka kufanya uchunguzi wa kina kwa kutumia mjiolojia wa kibinafsi wa chuo kikuu chochote nchini, lakini wanasema ombi hilo lao lilikataliwa. Wakahisi kwamba walikuwa wamenasa dhahabu. Ni maafisa wa polisi wanaosema maafisa wenzao ndio wahusika wakuu. Huu haukuwa mwisho wa utapeli kwa kutumia dhahabu hiyo yenye uzito wa kilo 400. Dhahabu ilitumiwa tena na jumba la Joe Kiremi ndilo lilokuwa makao makuu. Wakati huu wahusika walionekana kubadili mbinu. Bosco Ntaganda, kiongozi wa waasi, alihusika. Jina la tapeli pia nchini Kenya lilibadilika. Wakati huu Eddie Malonga aliingia ndani ya mchezo huu. Mwathiriwa alikuwa pia tofauti, lakini mwenye ushawishi ulimwenguni, rafiki wa Barack Obama, Case Lawal. Mimi pia niliamua kubadili mbinu ya kufanya uchunguzi.
Nilipangiwa mkutano na Eddie Malonga. Tulikutana katika mkahawa mmoja hapa jijini Nairobi. Nilijitambulisha kama mpenzi wa raia mmoja wa kigeni aliyekuwa akitaka kununua dhahabu nchini Kenya. Hapa ujanja wangu ulikuwa ni kuelekezwa eneo ambalo dhahabu hiyo ilikuwa imefichwa. Mazungumzo yetu yaliendelea vizuri na Malonga alinithibitishia kuwa alikuwa na dhahabu hiyo na ilikuwa imetoka eneo la Kivu, Kongo. Tulipanga mkutano mwingine ambapo Malonga angekutana na raia huyo wa kigeni, lakini Malonga hakujitokeza tena. Siku kadhaa baadaye niliarifiwa kuwa Malonga alinishuku na kudai kwamba mimi nilionekana mlala hoi. Awali Malonga alikuwa amehusika katika utapeli wa milioni 24 pesa za Kenya, na hivi ndivyo alivyohusika. Tarehe 2 mwezi Desemba mwaka 2010, majadiliano ya kuuza dhahabu yalifanyika jijini New York nchini Marekani. Kwenye mkutano huu, mwandani wa Barack Obama na mshauri wa mauzo katika serikali hiyo ya Marekani, Case Lawal, akishirikiana na mshirika wake wa kibiashara Carlos St. Mary, waliarifiwa kuwepo kwa kilo 400 ndani ya chumba kimoja eneo la Karen. Chumba hicho ni hiki cha Joe Kiremi. St. Mary alifunga safari ya kuja hapa jijini Nairobi. Alipowasili, Eddie Malonga alimpeleka moja kwa moja na kumwingiza ndani ya chumba hiki. St. Mary anasema alionyesha kilo hizo 400 za dhahabu. Hapa alifanya uchunguzi wa dhahabu na kuthibitisha uhalali wake. St. Mary alipiga picha hizi na kabla ya kurejea tena nchini Nigeria, Malonga alidai dola milioni 4,800,000. Pesa alizodai ni za kulipia gharama na stakabadhi za usafirishaji mzigo huu. Na baada ya malipo, St. Mary anasema Malonga alikatizia mawasiliano naye kwa muda, lakini mawasiliano yalianza tena mwezi Januari. Malonga alidai kumkabidhi jenerali fedha hizo na kumwarifu St. Mary kuwa biashara hiyo haingeweza kufanyika nchini Kenya. Waliamua kuelekea nchini Nigeria. Na tarehe 3 mwezi Februari, St. Mary alikutana na The Terminator mwenyewe, Bosco Ntaganda, jamaa anayesakwa na mahakama ya ICC. Ntaganda alijitambulisha kama mmiliki wa dhahabu hiyo. Wakati huu St. Mary alikuwa na pesa na ndege ya kibinafsi ya kusafirisha dhahabu hiyo kuelekea Abuja, Nigeria. Bila kufahamu yaliyokuwa akiendelea, St. Mary alilipa shilingi hizo milioni 24. Pesa hizo alimkabidhi Ntaganda na baadaye dhahabu hiyo ilipakiwa ndani ya ndege. Na St. Mary alipokuwa akiondoka, kizaazaa kilianza. Simu ilipigwa kutoka ikulu na nje wanajeshi wa Kabila walimiminika. Lakini hapa Ntaganda aligeuka na kuwa msaliti. Alimtaja St. Mary kama mwizi aliyekuwa akiiba dhahabu ya Kabila kwa kutumia pesa bandia. Ntaganda tayari alikuwa amebadilisha fedha alizokabidhiwa na St. Mary na kuweka pesa bandia kwenye mkoba wa St. Mary. St. Mary alitiwa nguvuni na kufungua mwezi mmoja na serikali ya Kabila. Baada ya kisa hicho cha St. Mary, ni wazi sasa kiongozi wa waasi The Terminator Bosco Ntaganda sio mgeni nchini Kenya. Hapa tuliamua kuchunguza uhusiano wa Ntaganda na walanguzi wa dhahabu nchini Kenya. Mkononi mwetu kuna barua hii. Ni barua ya maafisa wa polisi usiku walipofanya msako kwa Jean Claude Mundeke. Katika barua yao wamenakili makubaliano ya mauzo ya dhahabu ya kundi la waasi wa FPLC na kampuni ya Palladium ambayo yalifanyika nchini Dubai. Hapa waliuza kilo 800 za dhahabu. Waasi wa FPLC wanaongozwa na kiongozi wa waasi wa CNDP Bosco Ntaganda, kumaanisha hizi ni dalili za kazi za Ntaganda nchini Kenya. Ntaganda alichukua uongozi wa kundi hilo baada ya kumuua kiongozi wa kundi hilo Emmanuel Nsengumve. Mauaji yalisababishwa na ugomvi wa dhahabu kati ya makundi hayo mawili.
Nsengiyumva aliuawa na mlinzi wake, mlinzi ambaye alikuwa amelipwa na Ntaganda kutekeleza mauaji. Barua hii inathibitisha uhusiano wa Jenerali Mundeke na kiongozi wa waasi wa CNDP ambaye anasakwa na mahakama ya ICC, Bosco Ntaganda. Dhahabu hiyo ya kilo 400 ilitukumbusha visa vingine kadhaa vya ulanguzi wa dhahabu nchini Kenya, visa ambavyo tumeamua kuchunguza. Taarifa hii iligonga vichwa vya habari nchini Kenya. Tani 3.7 za dhahabu za kuama katika bahari moja ndani ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mmiliki wa dhahabu hiyo ilikuwa haijulikani, na zaidi ya miaka 3 baadaye tumefanya uchunguzi na tupo tayari kukufichulia mhusika mkuu. Wakati wa uchunguzi huu tulipokea barua hii ya makubaliano ya mauzo. Ni mauzo kati ya Ilunga Ngoe na kampuni ya Berlin Equities. Jamaa anayejiita Ilunga Ngoe hapa kajitambulisha kama raia wa Kongo, kumbe ni Paul Kobia Ntoiburi, raia wa Kenya. Kulingana na barua hii, tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka 2008, jamaa watatu waliwasili nchini Kenya kununua dhahabu yenye uzito wa tani 3.7. Jamaa hao ni Dan Spice, Theophilus Faber na Pedro del Campo. Uchunguzi wetu umethibitisha kuwa Pedro del Campo ni mmewe Nyasha Mujuru. Nyasha ni mwanawe makamu wa rais wa Zimbabwe Joyce Mujuru na marehemu Jenerali Solomon Mujuru. Lakini watatu hao, Spice, Faber na Del Campo, walikuwa na soko lingine tayari la kuuza dhahabu hiyo. Ilikuwa wauzie kampuni ya Uingereza ya Fasta. Mkataba wa maelewano wa mauzo kati ya Berlin Equities na Fasta ulikuwa umekamilika hata kabla ya mkataba kati ya Kobia na Berlin Equities kutekelezwa. Lakini katika hali isiyoeleweka, mauzo kati ya Berlin Equities na Kobia yalitibuka. Tumeweza kuwasiliana na Dan Spice, raia wa Afrika Kusini, ambaye ni mmoja wa wasimamizi wakuu wa kampuni ya Berlin Equities.
The First Stock Company was introduced to me as a possible buyer of the consignment by the wife of my partner at that stage, which I made.
Lakini swala kuu, mbona walijiondoa dakika za mwisho kwenye mkataba huu wa maelewano na Kobia? Nasi tukachunguza zaidi. Ni uchunguzi uliotupeleka hadi nchini Zimbabwe, taifa linalowatia wengi hofu, taifa lenye msimamo mkali. Ni taifa linaloongozwa na Rais Mugabe mwenye umaarufu kwa kuwa dikteta. Hapa tuliwasili kwa usiri mkubwa, hatukujitambulisha kama wanahabari, kwani ukitiwa nguvuni nchini humu unazuiliwa ndani ya seli za polisi au gerezani kwa muda wa wiki 3 kabla ya kufikisha mahakamani. Tulikuwa tumeonywa kuwa maafisa wa usalama wa Mugabe, CIO, hawana imani na mtu yoyote. Uchunguzi wetu ulikuwa ukilenga tarehe 21 mwezi Agosti mwaka 2011. Jenerali Solomon Mujuru aliuawa. Maiti yake ilipatikana ikiwa imeteketea moto kiasi cha kutojulikana nyumbani kwake eneo la Beatrice, kilomita 100 kutoka mji mkuu wa Harare. Mujuru alikuwa mumewe makamu wa rais wa Zimbabwe Joyce Mujuru. Marehemu Jenerali Mujuru alikuwa mwandani wa Rais Mugabe na rafiki wake wa karibu. Nchini Zimbabwe alikuwa mfalme wa kisiasa, alikuwa kiungo muhimu wa chama cha ZANU-PF, shujaa aliyepigania uhuru. Utajiri wake unakisiwa kuwa dola bilioni 90,000 pesa za Marekani. Alikuwa mfanyabiashara mashuhuri, mhusika mkuu wa uuzaji wa dhahabu kutoka Kongo. Na hapa swala likaanza kuibuka, ni nani aliyemuua Mujuru na kwa sababu gani? Nyasha amezuru Kenya mara kadhaa kulingana na mwandani wake. Baada ya kifo cha babake Solomon Mujuru, Nyasha alirejea nchini tena. Mwandani wake alituarifu kuwa Nyasha anamlaumu mumewe Pedro del Campo kwa mauaji ya babake. Pedro del Campo Raia wa Uswizi, ni mkwe wa familia Mujuru. Familia Mujuru katika mataifa ya Uropa imepigwa marufuku ya kujihusisha na biashara. Familia hiyo inamiliki kampuni ya River Ranch Mines. Kupitia kampuni hiyo walikuwa wamepatikana na hatia ya kusaidia waasi wa Kongo kuuza almasi na dhahabu na kisha fedha hizo kutumiwa katika ununuzi wa silaha zinazosababisha maafa nchini Kongo. Kampuni ya Fasta ya Uingereza ilipogundua uhusiano huo wa Pedro del Campo na familia Mujuru, iliamua kujiondoa katika mkataba huo. Kulingana na stakabadhi tulizonazo ni kuwa Pedro del Campo alikuwa akifanya biashara kwa niaba ya Joyce Mujuru, na dhahabu iliyokwama katika uwanja wa Jomo Kenyatta ilikuwa ni mali ya Joyce Mujuru na Solomon Mujuru na wala sio Paul Kobia. Paul Kobia jukumu lake lilikuwa ni moja, lile la kumsaidia Joyce Mujuru kununua dhahabu hiyo kutoka nchini Kongo. Je, huenda mkataba huu wa maelewano ndio uliosababisha kifo cha babake? Wiki moja kabla ya kifo cha Mujuru, rafiki wake wa karibu na mshirika wake mkuu wa kibiashara alifariki kwenye ajali ya barabarani katika mazingira ya kutatanisha. Na mwezi mmoja kabla ya kifo chake alikuwa amezozana hadharani na mshirika wake mwingine tofauti wa kibiashara. Ni kifo ambacho wanakizungumzia kwa minong'ono wasisikike hadharani. Zolisan Kube, mwanahabari kutoka nchini Zimbabwe, alifuatilia taarifa hizo za kifo cha Mujuru. Ni taswira iliyomsababishia mshtuko mkubwa.
The man was reduced into a 10 kg. If you were to take it, if you were to compact it, pack it, it could just fill about a 25 kg.
Tulifanikiwa kukutana na nduguye Mujuru, ni Joel Mujuru. Amekuwa akiuliza maswali, maswali yasiyopata majibu.
I need the world, the country at large, to help me to know, otherwise to give me information of who killed Solomon.
Tuliamua kuelekea katika afisi hizi za wakili Thakar Kewada, ni wakili wa familia marehemu. Pindi tu baada ya kifo cha Mujuru, serikali ya Mugabe iliunda jopo la kuchunguza kifo chake. Kewada aliwakilisha familia ya marehemu Mujuru. Maafisa wa serikali walisema moto ulianza katika chumba chake cha kulala, lakini unapoangalia ndani hakukuwa na ishara kama hizo, na isitoshe maiti yake ilipatikana imelazwa juu ya zulia. Zulia halikuwa limeshika moto, na hapo ndipo wengi waliachwa na maswali.
A man who fought in the war, who fought in the bush against an army of people with live bullets coming to him, etc. How can he not jump out of a window in a bedroom? A bedroom which he knew very well. The general sometimes, instead of walking all the way around to get to his motor car, just used to open the window and walk out of the window to get to his motor car. His grandchildren used to do that as well. There were no burglar bars on the windows. Autopsy was delayed because they had no equipment. Bits added together, accumulated as doubts.
Ni kifo ambacho chanzo chake serikali ya Mugabe imeshindwa kutatua, lakini katika ulimwengu wa kuuza dhahabu wanasema kilisababishwa na dhahabu ya mauti. Ni kitendawili kinachofanana na mauaji ya Cheptarus, vifo ambavyo wahusika hawaachi nyuma ushahidi wa aina yoyote, na iwapo kuna ushahidi utafichwa machoni mwa umma. Ni dhahabu ya mauti, dhahabu iliyoko nchini Kenya. Matarajio yetu ni kuwa sasa waliotapeliwa wataweza kupata haki. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.